Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 3 unasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Sema amen. Amen. Nataka siku ya leo tuangalie haya maneno ya Mungu kwa kina sana, kwa muda mfupi. Nataka kaweze kuwa pamoja nami. Maandiko haya Mtume Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, yani kwa kifupi, ingawa tuko na mwili huu, tuna mwili huu ambao una kila kitu, lakini ingawa tunaenenda katika mwili, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tuko na mwili huu, hatupaswi kupigana vita vya kimwili. Ingawa tuko na mwili huu, lakini sisi tuko tofauti, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Yaani tumepatiwa silaha sisi, lakini silaha zetu si za mwili. Silaha zetu tujue si za mwili. Hakuna vile tunaweza kushika panga tukakata mtu. Hakuna vile tunaweza kushika fumo tukafuma mtu. Silaha zetu si za mwili, maana hizo ambazo nimezitaja ni silaha za mwili. Hata kama tulisomea karateka, hatuwezi kupigana hivyo vita tukitumia hiyo ujuzi tulioupata wakati hatujamjua Bwana. Maana wengine tumesomea, tunajua boxing, tunajua karateka, tulikuwa wabaya sana. Lakini saa hii kwa kumjua Kristo, silaha zetu haziko katika mwili, ingawa tuko na mwili huu. Sema amen. Amen. Na kwa sababu kuna silaha za mwili huu, ina maana ya kwamba pia kuna silaha za kiroho. Kwa kama kuna silaha za kimwili, pia hivyo hivyo tujue kuna silaha za kiroho. Kama bunduki inaweza kutumiwa kuua mtu, kama mtu anaweza kutumia ndoto ama karateka kupiga mtu, hivyo hivyo pia kiroho kuna silaha. Kuna kitu kama bunduki kiroho, kuna kitu kama fumo kiroho, kuna kitu kama karateka kiroho. Sema amen. Lakini sisi hatuko kimwili, sisi tuko kiroho. Na kiroho kuna silaha. Vita vyetu ni vya kiroho, tunapigana kiroho sasa. Na Biblia inasema silaha zetu za kiroho zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu, zina uwezo hizo silaha katika Mungu kuangusha kila ngome na kila kinachojiinua kijiinuacho kinyume cha elimu ya Kristo. Chochote ambacho kiko kinyume na Kristo, basi kuna silaha ya kukiondoa, kukiangamiza, ili kwamba kutii kwetu kukaweze kutimizwa. Kunahitajika kila elimu inayojiinua kinyume cha elimu ya Kristo Kupitia silaha za kiroho. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo sisi hatupigani tena katika mwili huu, na si kwamba hatupigani, bado tunapigana kiroho. Sema amen. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kuna mwili huu wa kimwili na kuna mwingine wa kiroho. Kuna macho ya kimwili na kuna macho ya kiroho. Sema amen. Kuna masikio ya kimwili na kuna masikio ya kiroho. Sasa sisi tukiingia kiroho, ijapo tuko na mwili huu, lakini tukiingia kupigana kiroho tunakuwa tofauti kabisa na wale walio rohoni, wanatuona na wanatujua. Sema amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Tumeenda mji mmoja huko sehemu za sijui Sirini, na tukaona kuna popo wengi kwa nyumba, na tukaomba na tukaondoka. Lakini nilipokuja nyumbani, nilipooga nikatulia, nikawa namuuliza Bwana rohoni mwangu, wale popo ni nini Bwana? Na Bwana akasema katika wingi wa popo ndipo hizo madhabahu za mahali pale, na kila popo uliyemuona anasimamia madhabahu na kazi yake. Sema amen. Naonyesha utaona ni popo wa kawaida, lakini ndani yake kuna roho, kuna kazi anafanya. Sema amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Wakati ukitaka kuwa kiroho inawezekana. Na ombi langu ni kwamba kila mmoja awe kiroho. Sema amen. Kwa sababu ukiwa maisha haya ambayo tunaishi yako kiroho sana kuliko kimwili. Haya maisha, vitu vingi vinafanyika kiroho, halafu ndio tunaviona kimwili, ijapokuwa huwa ni too late. Huwa ni too late. Wale wanatengeneza ajali kuua watu. Mungu akitujalia tukiiona katika ulimwengu wa kiroho tunaiondoa. Wakijaribu wanashindwa, maana kanisa limesimama kupigana vita. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakijaribu, tukisimama kiroho tunaharibu kazi, maana silaha zetu ambazo tumepatiwa zina uwezo katika Mungu kuangusha kila ngome. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kila silaha ya shetani inaangamizwa kupitia silaha ya Mungu. Akiinua na sisi tunainua. Sema amen. Sema amen. Akitupa sisi nasi tunatupa. Na inatakana uwe hivyo kama askari wa Yesu. Inatakana uwe hivyo kama askari wa Yesu. Inatakana uwe hodari. Na ndiposa mtu akitaka kuwa kiroho, jambo la kwanza awe atalipokea neno la Mungu na kuliishia hilo neno. Sema amen. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, awe mtu wa kuomba sana. Huyo mtu uwe mtafutaji Mungu, uwe mtu wa kuomba sana. Sema amen. Ya tatu, uwe mtu wa kujitenga na dhambi sana. Sema amen. Ukawe mbali na dhambi kabisa. Jambo lingine, ukawe mtiifu kwa kutii sauti ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Sasa utakuwa umebeba silaha ya kiroho. Ukitembea hivi, okay, uko mwanadamu wa kawaida, lakini wewe si wa kawaida. Pigie Yesu makofi. Na hiyo ndiyo siri ya kuishi miaka mingi hapa duniani ile Bwana amekupangia, wala shetani hawezi kukuua. Maana vifo vingi.
Biswa na shetani. Watu wengi wanauawa na shetani, si Mungu. Shetani anaua watu kiholela, lakini wakati tukisimama, hautakufa bali unaishi. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu tukisimama nao tukiwaombea wanaolewa, na tukiwacha hivyo hawataolewa. Hakuna imani hapo. Maana utanielewa tu, utakuja kunielewa. Kuna watu kuolewa kwao mpaka tusimame kuomba, maana hata anafuatwa anakuwa anakupenda, anasema mimi sitaki. Amechukua hiyo roho ya kuwa hataki kuolewa. Mtu kama hataki utamuoa vipi? Na kuna mtu naye ni mvulana akasema mimi sitaoa basi. Kwa unaona ni yeye, kumbe ni ile kitu imeingizwa ndani yake na anaishi. Na shetani siku hizi, wacha tu nikufunulie siri, shetani amerusha watu vitu, amerusha watu. Yeye ambaye hataki kuolewa ana mpango wa kando, anaendelea nao, anaendelea nao, anaendelea nao, anadanganyana, miaka inaenda, miaka inaenda hivi, afike 40, miaka inaenda tu, miaka inaenda tu, miaka inaenda, sitaki kuolewa. Na unajua ukiwa na mpango wa kando unaendelea, ile kuolewa huwa huolewi, umefungua mlango. Hautanipenda hapo hapo, hautanipenda maana uko nao. Jipigie makofi. Si ndio? Si unaona umepiga? Sema amen. Ampigie Yesu makofi sasa. Wakati hii siwezi kosa kutaja, siwezi kukosa kutaja hii kitu, maana ndio inaendelea katika ulimwengu wote. Wakati mtu akikufuata akisema anakupenda, anataka kukuoa, usilale na yeye. Hakuna imani. Bwana nisaidie. Sijui kama ninahubiria watu ambao ni wasawa. Hakuna imani. Sema amen. Wakati ukitaka kuolewa usilale na huyo mtu. Ukilala na huyo mtu umewahiwa na shetani. Shetani amekuwa. Wakati mtu kama anakupenda hataki kulala na wewe, anataka kuonana na wazazi wako na pasta wako. Hataki kulala na wewe, hata hakushiki, hakushikishiki. Hamtanipenda leo. Hakushikishiki. Wakati ukitoa mwili wako kwa mwanamume ati kwa sababu mmeelewana muoane, huo ndio mwisho, hamtaoana. Na hata akikuoa atakuzalisha akuache. Wangapi wananipenda? Wangapi wananipenda bado? Sema amen. Sema amen. Kwa sababu katika Ukristo hakuna kudetiana. Hakuna amen hapo tena. Katika Biblia hakuna neno dating, kudeti mtu hakuna. Sijui kama nitapata washirika Jumapili hapa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Aidha sijui kama tutapata, na kuna mchango. Sio watakimbia hii injili. Watakuja. Sema amen. Sema amen. Sasa huwa zile ni silaha amerushiwa huyo mtu alale na wanaume ili asiolewe. Unanielewa? Ukiendelea kulala na wanaume unafunga mlango wa kuolewa. Huolewi, na hata ukiolewa ndoa yako haidumu. Lakini ukitaka kuolewa usilale na mume. Juzi nilikuwa ninakemea hapa roho ya uzinifu nikiwa ninafanya deliverance. Sema shindwe roho ya uzinifu, shindwe naishika mateka. Kuna wanawake wawili walikuwa wamekaa hapa wakikimbia. Wakaenda zao. Kwa sababu hapo hatutaki paguswe. Lakini ni silaha shetani ameirusha ili kwamba watu wasiolewe, na sisi tunataka watu waolewe, si ndio pastor? Si ndio pastor? Tunataka tufunge ndoa hapa hata za wazee. Hapa tie jirani yako high five. Haleluya! Maana tumegundua shetani ametupa silaha watu wasiolewe na watu wasioe.
Na Yesu ameniambia kwamba waambie mtu akitaka kuolewa asilale na mwanamume, angojee yule wake. Makofi kwa Yesu. Sema amen. Na akiombewa hapa akiwa mwaminifu, haimalizi muda wake, atakuja. Hata kama yuko Kisumu, hata kama yuko Ulaya, atakuja. Maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu kuangusha kila ngome. Sema amen. Mnasikia vijana? Vijana wako wapi? Wapigeni makofi. Mnasikia? Ha? Sema amen. Haleluya. Sasa hiyo ni silaha inatupwa, lakini tunaishinda kwa hili neno nimekwambia, kwa nguvu ya Mungu tunaishinda hiyo. Na wasichana wetu na wale masinguli wanaotaka kuolewa, wote wanaolewa, wote wanaolewa, tena kwa fujo, wanaolewa kwa fujo. Mwaka ujao tunataka harusi 10 na hapa. Haleluya! Mpaka wazee waseme tutapanga vipi, ni nyingi pasta, na mimi nitachukua pesa kutoka kwa Bwana nitoe kwa ajili ya harusi. Haleluya! Piga Yesu makofi. Ni silaha ambayo inatumiwa. Silaha ingine ambayo inatumiwa na shetani ni uchoyo, ugumu wa kumtolea Mungu. Anaitupa hiyo silaha ili watu waendelee kukaukiwa, wawe maskini. Hiyo silaha inatupwa kwamba hauwezi kumtolea Mungu, unafungwa, umefungwa kabisa, hauwezi kumtolea Mungu, ili ubaki maisha ya hapo hapo, hakuna kuendelea, hakuna kustawi. Ameitupa. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao wamefungwa, wametupwa silaha na inafanya kazi. Islam wale umaskini, ule ufukara, hakuna chochote kinachoendelea katika maisha yao. Wameokoka kweli, lakini hakuna breakthrough katika upande wa fedha, hakuna. Imerushwa hiyo silaha, imeingia hivi. Lakini silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Sema amen. Wakati ukitii neno la Mungu la kutoa kuliko kupokea, hii silaha inaangamizwa katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Alafu kuna silaha ya maombi, kuomba. Kama vile tumekuja kuomba, hii silaha inaharibu kazi za shetani. Wakati ukiomba katika roho, kunatokea nguvu zinaharibu kazi za shetani. Kwa hiyo ukiwa muombaji sana, mwaminifu, mtu wa kuomba sana, yaani huo unaomba wewe mwenyewe, wachana mambo ya kuombewa, yaani wewe mwenyewe huo unaomba, kuna anointing inashuka ndani yako kila wakati. Jambo la kwanza ambalo linatendeka ni kwamba kuna magonjwa na mapepo hao yenyewe yanatoka ndani yako. Sema amen. Yanatoka ndani yako. Kwa hivyo ibada ya kuomba usikose. Sema amen. Kwa sababu yani Mungu mwenyewe anakufanyia ukombozi, deliverance inafanyika wewe kwako, wewe mwenyewe Mungu anakushukia. Halafu ukipata mahali kama hapa ambapo kuna mchungaji anakusupport kwa maombi, ni vizuri zaidi. Sema amen. Na ukipata ndugu zako ambao pia wanakusupport maombi, ni vizuri zaidi. Sema amen. Sasa unakuwa umejaa moto ndani yako. Hiyo silaha ya kuomba inaharibu kazi za shetani, inaharibu kabisa, inaharibu kazi za shetani. Nguvu za mapepo, magonjwa yanaondoka, kupagawa hizo madhabahu zinavunjika. Kwa hiyo ibada ya kuomba usikose. Ni wangapi hawatakosa ibada ya kuomba? Ibada ya kuomba usikose. Pigie Yesu makofi. Hata afadhali uje kama mahali kama hapa, hata Kama utasinzia ufanye kushtuliwa uambiwe wewe, lakini uwe unapatikana. Mwambie jirani yako uwe unapatikana. Sema amen. Sema amen. Hata sijui watu kwa nini hawapatikani. Yaani joto hili tena mtu amelala. Joto hili. Sema amen. Sasa shetani akitaka kuwa anakurushia hiyo uvivu wa kuomba. Unakuwa muombaji, huna maisha ya kuomba, kwa hivyo unakuwa mkavu. Ni rahisi sana kuangamizwa ukiwa mkavu. Ukiwa mkavu ni rahisi sana. Na usiniambie unaomba nyumbani, hapana. Yesu hakuomba nyumbani. Yesu alikuwa anachukua hatua ya kutupa jiwe akienda kuomba. Sema amen. Haleluya. Akipanda katika milima Mizeituni akiomba. Sema amen. Kwa hivyo mpaka utoke mahali uko uende uje mahali kama hapa uombe, chukue hatua na utakuwa mtu wa kuzibeba nguvu za Mungu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kuna kitu kinafanyika wakati tukisimama na Bwana vizuri. Hakuna kitu kinatendeka pasipo kutujulisha sisi. Kama kuna kitu kibaya, Mungu katikati yetu anaweza kufunulia mtu, anaweza akafunulia mtumishi wake. Sema amen. Kwa hiyo hakuna kitu kinatendeka by accident. Hayo ni macho ya kiroho na masikio ya kiroho tunayapata huko kiroho huko. Hakuna kitu kinafanyika ghafla. Tuna hivi vitu tunavipata huko rohoni. Wakati tunapowajibika tunapata hivyo vitu huko. Hata kwenu kama kuna kitu kinakuja, wewe unakuwa mlinzi, unakuwa mlinzi kwa boma yenu. Sema amen. Unakuwa mlinzi huko. Kitu kinataka kufanyika, shetani anataka kufanya kitu, tayari wewe umeiona hiyo na unasimama. Na wakati ukifunuliwa vile, usione inatendeka tayari ukavunjika moyo. Ukifunuliwa vile, unafunuliwa ili usimame kama mlinzi, upinge hiyo. Pige Yesu makofi. Pinge hiyo. Kwa hiyo hizo ndoto zote usidharau, ukiona wala usishtuke. Hata ukiona mtu kwa ndoto amekufa, umefunuliwa, simama. Na ukisimama vizuri, huyo mtu hatakufa. Maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu kuangusha hiyo ngome ya mauti. Sema amen. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Ili mpaka usimame. Mpaka usimame. Kuna silaha ya shetani nimeiona siku hizi inafanya kazi sana, ya kuvunja moyo, ambayo inaondolewa na silaha ya imani. Kuvunjika moyo. Yaani watu wamevunjika moyo. Hebu muulize jirani yako. Muulize utatoboa. Muulize alafu mwambie kujibu. Unaonaje wewe utatoboa? Muulize. Mbona umuulizi? Muulize. Alafu mwambie akwambie ukweli wa moyo wake. Atasema, anasema sijui, si ndio? Anasema sijui. Nasema wewe ni kubaya. Sema amen. Hiyo silaha imetupwa kwa watu wengi, hata si hata kwa wachungaji, hata kwa watu wote, kwamba hawaoni kwamba utakuwa sawa. Hiyo ni silaha imetupwa na shetani ya kuvunja. Watu wengi wamevunjika moyo katika hii safari, wamekufa moyo. Inasema watu wakafa moyo katika hiyo safari, watu wakafa moyo, wakasema afadhali tungebaki huko Misri. Watu wakafa moyo. Wakati ukiendelea kulisoma neno la Mungu na kujifundisha neno la Mungu, neno la Mungu linakupa imani. Sema amen. Unaanza kuamini. Wakati unaposikia neno, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na imani inakuwa silaha ya kuondoa hiyo silaha ya shetani ya kuvunja moyo.
Unaona Mungu anaweza kwa maisha yako, unaona Mungu atakusaidia, unaona kwamba huo ugonjwa hautakuua. Sema amen. Unaona Bwana atakukomboa, unaona ukifunga ile ndoa, unaona ukipata watoto, unaona ukipata hiyo pesa, unaamini kutoka moyoni, unaanza kuona tofauti hata kama hauna kitu. Wakati tulipokuwa tuko chini sana kule barani, hata nafikiri kwengine pia, juzi ndo nilikumbushwa na mshirika wangu mmoja, kawa nimetoa nasema hiyo siku hizi hakuna makaratasi, maana nilikuwa nikitengeneza makaratasi ya shilingi 100, nachukua hiyo shilingi 100 naiweka kwa karatasi hivi, nakata na kijembe hizo 100 nyingi, na hesabu na naweka kwa pochi mpaka inajaa. Sasa ukiona pochi imefutuka hivi, wewe unafikiri ni pesa, ni makaratasi nimepanga hivi. Alafu nikachukua kifunguo, nikasema hii kifunguo naiweka hapa, sitaitoa mpaka nitakapoitoa nimepata gari. Mpaka hiyo kifunguo ikatoboa hiyo pochi. Kuna msichana wangu mmoja akanihurumia, akaninunulia pochi nyingine. Wakati huo tunateseka yani, lakini I was very strong in faith. Sema amen. Nilikuwa nina imani yangu iko juu pamoja na mateso yote, lakini naona Mungu anaweza. Niko strong katika imani kabisa, kwa sababu nilikuwa nasoma neno, nasikia neno, nahubiri neno, ninakaa katika neno. Sasa imani yangu ilikuwa juu sana, shetani hangeliweza kuivunja moyo. Tulikuwa na mke wangu tunakaa na njaa wiki nzima, apata kale ka mobile kadogo, pika uji kwa mtoto, watoto wanakula kula, hata ni kama wanateta na hiyo chakula. Na hivi unaenda hata unasikia choo, lakini ukienda choo hutoi kitu, maana unajua kutoa kitu ni kuwe umekula. Unakaa wiki nzima unakunywa maji peke yake. Siku moja nikiwa pastor, karibu niibe mahamri ya mtu. Roho akanizuia. Patie jirani yako sababu nimeamka, hata nimemwambia Bwana kwa sababu hakuna chakula, sasa mimi niko maombi basi wiki nzima hii. Lakini nilipoona mahamri ambao huwa anapenda vitu vya moto moto, nilipoona mahamri yanatolewa kwa karai hivi, nikakaribia, alafu kidogo shetani alikuwa anajaribu kidogo, ningeokota, na nilikuwa sina hata shilingi. Pastor, mwizi! Nibe kwanza. Lakini Roho akanizuia mateso. Lakini I was very strong in faith. Sema amen.
Amen.
Juzi mshirika wangu akasema sasa ni makaratasi, namwambia si makaratasi, angalia hivi. Kuna 10,000 hapo. Na ile gari ilikuwa na tabiri siko niko nayo. Nikamwambia na zile gita nilikuwa nikishika hivi nikasema du, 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 na ile drum set si ile pale. Gita si ziko. Unabii wa miaka tabiri. Nikamwambia hivi kuna ndege yangu inakuja. Kuna gari nyingine inakuja mwaka ujao. Kuna nyumba Nyali nimeiona. Sema amen. Kuna nyumba Amerika nimeiona. Sema amen. Haleluya. Kuna ndege inakuja. Sema amen. Sasa maneno hayo ukiwa umevunjika moyo huwezi kuongea. Unaweza kuongea kijana? Eh? Au unaongea nini? Unaona? Empty. Ongea. Hata ungesema mimi ni tajiri. Lakini sasa karo kingine kanasema anakusoma huko bado kuna hata shilingi. Sema amen. So hiyo silaha yake ni hiyo. Uamini Mungu, sema nitafaulu. Sema amen. Hata kama kuko vipi unasema nitafaulu. Haleluya. Haleluya. Wakati mgonjwa unasema mimi sitakufa, ugonjwa hautaniua. Ndio sasa unaharibu ile. Na hasa ukiwa umeingia maombi alafu ukiongea maneno.
Huwezi tena. Wacha nipatie ushuhuda. Siku moja niliweka nilikwambia ilikuwa ile kitu tunaweka sukari ilikuwa inaenda, kila mtu anakimbilia hiyo kitu asubuhi ifikapo. Siku moja nikarauka mimi kabla ya watoto wangu na mke wangu, ile kitu kwa kuna maji ya moto nikafanya hivi, fanya hivi, haikukolea. Nikasema wewe shetani mjinga sana. Nikachukua hiyo kitu nikaenda kuitia mchanga ndi ile atosi ya sukari, kaitia mchanga ndi, nikasema kainua hivi, nikasema katika jina la Yesu, leo hii ijae sukari kama vile imejaa mchanga, katika jina la Yesu Kristo. Chukua nikaimwaga, alafu nikaisafisha vizuri, haikumaliza lisali moja, mtu akaja na kilo nzima. Bali papangu, sema amen. Amen. Siri yangu tuna Mungu, lakini inahitaji ujasiri, na hiyo ndio tunaoperate nayo kiroho. Unaona, hii vitu ni vya kiroho, kienda huko kiroho ni vitu vya kiroho, uoperate hivyo kiroho, kwa sababu ukilegea anakuvunja moyo, unasikia huku umeisha kabisa, umeisha, umeisha. Yaani hata kama mtu hataongea na wewe neno lolote, lakini tayari amekumaliza shetani. Huku hakuna kitu. Nasema uongo ama nasema kweli? Hakuna kitu. Yani unasikia maisha hayaendi, maisha hayaendi, unasikia yani wewe hata ni kama si mtu au hufai katika dunia hii, yani umevunjika moyo, haufai katika dunia hii. Hiyo simu inaweza kukaa siku nzima, hata hakuna mtu, hata ukiangalia message tu ya Safaricom, tena hiyo message inasema ulipe hiyo nini. Hata silaumu watu, saa zingine kupigia simu watu hawashiki. Maana mwingine ananiambia pastor, wewe ndio mteja peke yake. Sema amen. Haleluya. Lakini huwa ni kipindi tu. Ukiendelea kumwamini Mungu unabadilika. Sema amen. Lakini inahitaji uamini Mungu, utumie silaha ya imani, utaona mambo yanabadilika. Sema amen. Na hata tukiomba hivi uamini, uamini kabisa, usiamini kushindwa kabisa, usiamini kushindwa, usiamini kuangamizwa na wachawi, usiamini. Sema amen. Yaani saa yote amini kushinda, amini kushinda, amini kushinda, na mimi nitakusaidia kwa maombi, utashinda. Simama kwa miguu yako.